Mimi sioni vizuri. Picha mapungufu. Hapo unaweza kuona kwamba hii kweli hii sasa si bora tungemchukua mtu wa VETA akaja akasimamia. Kwa sababu wewe mwenyewe moyoni mwako kwamba hii ni finish nzuri ya jengo la bweni la wanafunzi wa sekondari. Kwa sababu hii ni ya bora liende. Kwa hiyo mtu una hela kabisa unasimamia mhandisi unasema kwamba niko site unakuja unasema ujinga. Na una defend. Kwa sababu ni kitu kinachoonekana kwa macho. Kama hata wewe mwenyewe ukienda kwenye jengo tu kaangalia. Lakini usimamia majengo yakafanana na mtu wa VETA ambaye ameweza darasa la 7 akaenda kufanya vocation training, huyu atashindwa kuchagua. Sasa kama engineer ndo anasimamia jengo linaanguka lenyewe kwa teke moja hili. Mtoto anakaa kwenye bweni, jengo limesimamiwa na engineer limepasuka, limechanika. Alafu unamwambia kwamba engineering ni kozi nzuri, hawezi akakuelewa kwa sababu anamuona engineer ambaye anaharibu kazi. Sasa ni lazima wataalamu wetu fanya kazi professional ili iweze kubuild up inspiration ya mtu. Nimempenda mtoto amekuja hapa anasema, mimi mwenyekiti wa klabu ya wapinga rushwa. Na unamuona mwenyewe anafanana kwamba huyu hawezi kuwa mtu wa rushwa. Hata ukimwona tu mwenyekiti mwenyewe. Mwenyekiti bomba si bomba? Bomba. Mwenyekiti safi si safi? Safi. Sasa tunataka klabu ya science inspiration ya kwanza ni miradi inayoendelea hapa ili uminspire kwamba maana klabu ya science unaweza kuwa daktari, unaweza kuwa engineer, unaweza kuwa mchori, unaweza kuwa hivi. Kazi ya engineer ni hii hapa. Anaona engineer asimamia hapo jengo. Alafu kesho anakuuliza hili jengo mbona limekatika hapa? Anambia ni expansion joint. Hakuelewi. Kwa lazima mambo wataalamu wetu, mkurugenzi, timu yako wasimamie. Fanye vitu professional. Zingatia. Niwaombe sana wataalamu wetu wanaosimamia miradi ya ujenzi, especially hususan eneo la wahandisi, wazingatie utaalamu wao kwenye kusimamia miradi hiyo, na hasa miradi hii ambayo kwenye elimu, miradi kwenye afya, watoto hawa waweze kuwa inspired kwenda kwenye taaluma hizo kwa kuona miradi mizuri inayosimamiwa na wahandisi wazuri. Miradi ikiharibika ina disappoint hata wao kuwa inspired na hiyo professionalism ambayo tunasema mradi huu, jengo hili anasimamia engineer, anakuja engineer hapo unamsimamisha, anajikanyaga kanyaga, maana yake ni kwamba you are abusing professionalism yako. Kwa hiyo niwaombe sana wataalamu wetu wanaosimamia miradi tulionayo ya ujenzi, iwe ya barabara, iwe ya maji, iwe ya madarasa, vituo vya afya, mabweni, wazingatie utaalamu na ujuzi wao katika kusimamia miradi hiyo. Otherwise tunawashukuru sana watoto. Tarehe 26 ni miaka mingapi ya Muungano? Miaka mingapi? Tarehe 26. Tarehe 26. Miaka mingapi ya Muungano wa Tanzania? 60. Ni miaka 60 ya Muungano. Form 6 ambaye leo bado anabishana kwamba goli la Aziz Ki lilikuwa la ukweli au la uongo, huyo sio form 6. Goli la Aziz Ki form 6 halikuhusu wewe. Saizi kinachokuhusu ni paper 1, paper 2. Ndio mjadala. Na ndio maana tukazungumza ni lazima ulale kimkakati. Bwenini kule kabla mjalala mmetoka kwenye prepo, mnapiga stori za maswali. Swali fulani, swali fulani. Mwalimu unamfuata, unaenda kwenye chakula, mwalimu samani, hivi hapa sikuelewa hapa. Pakoje? Hao ndio form 6 ambao tunawatarajia. Do you understand? Yes. Fanyeni matayarisho mazuri. Zimebaki siku 11, 11 days to go. Ni lazima tuonyeshe kwamba askari wetu wako tayari kwa mitihani ya taifa. Mmenielewa? Ndio. Na walimu wetu wamefanya matayarisho makubwa. Mmenielewa? Askari wako tayari. Mitihani iko tayari na wanafunzi wako tayari. Na matayarisho yako tayari. Na tunaweka dhamira. Na wazazi kule nyumbani wanatuombea. Namwombea mtoto wangu kidato cha 6 afanye vizuri. Na form 6 mnajua mwezi wa 10 mnaonana wapi? Mnaonana wapi? University. Mnaonana university. Mwingine Mzumbe University. Mimi nimesoma Mzumbe. Mwingine University ya Dar es Salaam, mwingine Tumaini University, mwingine Sokoine University, mwingine UDOM, mwingine Ardhi University, mwingine Mbeya Campus Mist, mwingine Arusha, mwingine wapi? Sasa wewe mwenzangu, mwingine Mipango, mwingine CB.
Sasa kama wewe haujafanya matayarisho, unataka tuonane mwezi wa 10 wapi sasa?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.